Hii ni CHUM TV Online. Furaha Kiganjani.
Tunashukuru sihaba, alhamdulillahi. Allah azidishie kheri viongozi wetu inshallah. Awazidishie baraka na neema, awape nguvu na fanaka na baraka inshallah, kwa kutujalia kutuletea tenki hili inshallah. Naona shida zetu kidogo zitapungua, maana tuna shida sana, maana tenki letu lilikuwa dogo. Kwa hiyo sasa tunashukuru alhamdulillah, Allah azidishie baraka.
Kwa mtaa wa Mji Mpya hapa tulikuwa na uhaba wa maji na tenki. Kwanza kwanza natoa shukrani kwa diwani wetu kwa kutukomboa. Tulikuwa na shida ya nini? Ya maji, ya utekaji wa maji. Tenki letu lilikuwa ni dogo, lakini tuwashukuru Mungu katupatia kubwa, na mimi ni mmojawapo wa nini? Ni mmojawapo wa mtekaji wa maji hapa.
Kulikuwa kuna tatizo la changamoto ya maji miaka nyuma, lakini tumeweza kurekebisha kwa awali, kuondosha, kutengeneza mnara wa maji huu ambao upo hapa, lakini pia tukaweka tenki ambalo kwa wakati huo halikuwa linatosha. Tumeweka tenki la lita 2000, sasa hivi tumekuja kuleta tenki la lita 5000 pamoja na pampu kubwa ambayo itakayotatua takriban nyumba 17 katika eneo hili ambalo nyumba nyingine zina kaya zaidi ya moja. Hilo ndo lengo letu la leo, kuja kukabidhi pampu pamoja na tenki la lita 5000. Mimi niwaombe tu wananchi wangu, na awali nimeshawaambia kwamba hii miundombinu itunzwe, kwa sababu kama tunavyofahamu pampu ikiharibika leo hatuwezi hapo hapo muda mwingine kuweza kutatua jambo hilo, lazima lichukue muda. Kwa hiyo lazima waitunze miundombinu yao vizuri, na sisi kama viongozi tuko pamoja nao na tunawaunga mkono kila hali.